Hongera bwana, nimekuwa na control nini? Sio chumba sebule.
Vyombo vimo. Vyombo vimo.
Bwana, mnaenda Jumapili kwenda kuikabili Al Ahly Tripoli. Imeshatua nchini hapa. Kitu kilichonishangaza bwana, wametafuta hapa hapa mabodigadi.
Ya. Ni moja ya asili ya Watanzania. Kwa sababu tunaamini Tanzania ni kisiwa cha amani. Wao wamekuja wakiwa na mashaka ili kuhakikishiwa usalama wao, wamepewa babaunsa, wamelindwa. Na hii nasema na nitaendelea kusema, mwimbo wetu wa taifa wa Tanzania ndio mwimbo pekee umepata fursa kuizungumzia bara zima la Afrika.
Okay.
Na ndio maana beti ya kwanza tumesema Mungu ibariki Afrika. Wa Libya ni wa Afrika. Nasi wa Tanzania tunajitangaza moja ya kisiwa cha amani. Moja tunatakiwa tuhakikishe wa Libya wamekuja salama, wanaondoka salama. Sisi uadui na Walibya utakwenda ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Hicho tu basi.
Ndani ya dakika 90 hizi.
Yale mambo mengine ya uwanjani
Waswahili wanasema asiyele mwana mwana aeleke nini? Jiwe. Nyasi za Mkapa hazijawahi kusema, mwaka huu zitasema.
Simba na jambo lake.
Brother, Waislamu wanaamini katika neno la kun fayakun. Hili neno zito ni neno la mwisho katika imani ya dini ya Kiislamu. Maana yake Mungu alikuwa anaumba kwa kutumia amri kuwa inakuwa, kun fayakun. Kwa hiyo mchezo huu tunakwenda katika mfumo wa fun kun fayakun. Moja, tunahitaji kuiona Simba inatoka hatua moja inakwenda hatua nyingine. Na niwaambie wana Simba, sio mechi ya kuangalia magoli mangapi tunashinda. Ni mechi ya kuangalia namna gani tunaqualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa sababu mechi hii huhitajiki pointi, mechi hii huhitajiki magoli, mechi hii huhitajiki kuprocess mpira, mechi hii unahitajika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kifupi matokeo tu.
Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakwenda kwa kanga ya Tripoli ya Libya. Huwa anasema kauli moja, iwe jua iwe mvua, katika hii hakuna kubembelezana, lazima wa Libya waondoke. Tutawalea vizuri, tutawatunza Tanzania, watavuta hewa yetu, lakini wakikanyaga uwanja wa Benjamin William Mkapa ndani ya dakika 90 wajue sisi maadui zao.
Okay. Kile kilichofanyika kule ndani ya dakika 90, kurushiwa vyupa, chupa za maji, sio kufanywa vibaya wachezaji, mna mpango wote wa kulipiza?
No, hatuna. Sisi ni klabu ya mpira. Sisi klabu kubwa katika bara la Afrika. Tunaamini Simba sisi ni kioo katika bara la Afrika. Watoto wanatakiwa wajifunze kutoka kwetu. Haina maana leo unapoangalia wa Libya kwa sababu wao walifanya fujo katika uwanja wa kwao, nasi tuwafanyie fujo. Hatuwezi kufanya hivyo. Sisi ni timu ya 6 kwa ubora katika bara la Afrika. Wa Libya ni timu ya 35 kwa ubora katika bara la Afrika. Mizani hailingani. Sisi tutaonyesha ukubwa wetu. Tutawapokea vizuri, tutawahendo vizuri, tutawafanya kila kitu ambacho wanastahili kupata tutawapa. Lakini ndani ya dakika 90 ndio tunakwenda kumwaga udugu.
Okay. Bwana, mtani wako Young Africans wanasema, yani mnasema nyinyi wana Simba kwamba mechi yao haina mvuto na ndio maana wameanzisha hili sakata la Feisal Salum Fei Toto. Ni kweli mechi haina mvuto?
Leo juma ngapi leo?
Leo Ijumaa.
Kama shughuli Wazalamu wanasema leo twangia. Kesho juma ngapi? Wazalamu wanasema siku ya mkole. Nikupe sifa ya mkole. Asilimia 99 sifa ya mkole wanaoshiriki akina mama. Wanaume wanaenda kuoa juma ngapi?
Jumapili.
Hey, wanaume wanakula konzi zao na kote wanakula.
Wewe unataka kuniambiaje kwenye hicho kipande?
Huo ndio ukweli. Katika kukuambia hiki, mimi ukinishirikisha katika jambo la kesho utanionea. Mimi si watu ambao wanatakiwa kushiriki kwenye mkole. Mimi watu ambao wanataka kushiriki kwenye ndoa. Watu wanapiga konzi na makoti yao Jumapili kwenda kuchukua mzigo wao.
Wanasema Zanzibar imepoa, lakini wanatupostia huko mitandaoni wanatuambia Zanzibar imefurika.
Zanzibar imekwenda kumpa mtu ajira.
Nani tena?
Zanzibar imekwenda kumpa mtu ajira. Ali Kamwe sasa hivi kaacha kazi ya usemaji, anauza tiketi. Kama mwandishi unabisha sema muongo nikupe 20,000.
Mimi sijaona.
Basi wewe unaishi katika dunia gani? Hey, guys, nyinyi si waandishi, mnaishi kwenye dunia gani? Hamjui kama Ali Kamwe jana alikuwa anauza tiketi katika uwanja wa Amaan Complex? Hamjaona?
Amani tumekwenda Zanzibar, Yanga wamekwenda, Ali Kamwe amepata neema baada ya kazi ya usemaji, kaajiriwa na N-Card kuuza kadi tiketi za Yanga, anakwenda kwenye mashine anatoa twe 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 krrr, anauza tiketi. Hali mbaya shehe.
Tafadhali kaka.
Hali mbaya, hali tete. Sio mimi. Mimi ukinikasirikia utanionea tu. Dunia sasa hivi imeingia kwenye teknolojia, iko wazi. Jana Ali Kamwe hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu kama mimi atakaibishwa kwamba Ali Kamwe hakuuza tiketi jana. Kazi ya N-Card kafanya mwenyewe.
Kwa hiyo hichi anachokifanya maana yake nini?
Moja, niliwahi kuongea nanyi waandishi wa habari. Niliwahi kusema hawa sababu ya kukimbia wanadaiwa.
Na nani tena?
Chamazi wanadaiwa, wakala mbele, wakalala mbele. Hakuna Yanga yote anayejua kwamba Yanga walikuwa wanafanya uwanja wa mazoezi wa TRA. Wewe unajua?
Sijui.
Kurasini wamefukuzwa, Ngoma ikaenda KMC wamefukuzwa, Taifa wanadaiwa hela umeme, Ngoma wakaenda Zanzibar. Ali Kamwe kasimama ana control hela ili iweze kupunguza madeni.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru.